Ebana, mambo vipi? Bila shaka uko poa. Karibu katika dakika 5 za Sports Update ya TBC2. Hii ni ya kijanja zaidi moja kwa moja kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Uko nami leo mwenyekiti wako Ishaka Nyamihasi. Karibu ni kujuze yalojiri katika viwanja vya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani Tanzania ambapo zimesalia siku 5 dirisha la usajili kufungwa kabla ya kuanza kwa mikiki mikiki ya msimu mpya wa kimashindano. Na kwa mujibu wa ripoti kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF ni kwamba timu mbili mpaka sasa hazijafanya usajili wa mchezaji yeyote hata mmoja, na timu hizi ni Wagosi wa Kaya Coastal Union pamoja na klabu ya Fountain Gate FC. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kwa mujibu wa TFF timu hizi hazijafanya usajili wa mchezaji yeyote. Ni nini ambacho kitajiri? Tusubiri na kuona, kwa sababu bado siku 5 zimesalia kutoka hivi sasa dirisha hili kuweza kufungwa. Tukiachana na taarifa hizo ni kwamba leo hii mikiki mikiki ya kombe la CECAFA Kagame Cup inakwenda kuanza, na mechi hizi zitachezwa katika viwanja viwili, viwanja vya Meja Isamuhyo pamoja na uwanja wa KMC Complex hapo Mwenge. Ni kwamba michuano hii ina makundi matatu na timu hizi ndo zitakuwa zinashiriki michuano hii ya Kagame Cup ama CECAFA Kagame Cup, na siku ya leo kutakuwa kuna michezo miwili ambapo kuanzia majira ya saa 7 kutakuwa na mechi kati ya Garde Côtes FC dhidi ya Kenya Polisi katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni. Lakini majira ya saa 10 Singida Black Stars watakuwa uwanjani wakikipiga dhidi ya Ethiopian Coffee majira ya saa 10 kwenye uwanja huo huo wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni. Na siku ya kesho michezo mingine itaendelea. APR watawalika Bumamuru FC majira ya saa 7 pale KMC, na KMC ama wenyeji wa uwanja huu watakuwa wanakipiga dhidi ya Mlandege ya Zanzibar kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Michuano hiyo inaanza leo hii tarehe 2 mwezi Septemba na inatarajia kufika tamati tarehe 15 ya mwezi Septemba kabla ya tarehe 16 mechi ya dabi ya watani Simba na Yanga kuchezwa ya ngao ya jamii kuashiria kufunguliwa kwa msimu mpya wa kimashindano wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Timu ya Tembo Warriors, timu hii ya taifa ya walemavu inatarajia kusafiri kuelekea nchini Burundi katika michuano mikubwa ya barani Afrika ambayo itakwenda kuchezwa huko. Na makamu wa kwanza wa rais wa chama cha wachezaji wenye ulemavu TAF Abdul Mashine ameweza kuzungumza na wanahabari na kueleza nia yao wanapoelekea katika michuano hii, lakini pia akaweza kuwaomba Watanzania waweze kuichangia timu hii ili iweze kupata malazi pamoja na usafiri, huku Baraza la Michezo Tanzania likiwa tayari limejitolea usafiri wa tiketi za ndege za kwenda na kurudi wanapokwenda kushiriki michuano hii. Na hivyo ndivyo tunavyozikata habari za michezo hapa nyumbani Tanzania, na moja kwa moja tunakwenda barani Ulaya kuangalia ni nini ambacho kimejiri katika anga la kimichezo, na kubwa kuliko ni kufungwa kwa dirisha la usajili barani Ulaya. Na siku ya jana ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kukamilisha usajili na uhamisho umekuwa ni mkubwa, wachezaji wengi wakihama kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Nitakupitisha katika baadhi ya sajili ambazo zimefanikiwa, lakini sajili nyingine ambazo zimeweza kukwama. Tukianzia katika viwanja vya Anfield ni kwamba siku ya jana walikamilisha usajili wa nyota Alexander Isak kutoka Newcastle United, miongoni mwa sajili ghali kuwahi kutokea katika nchi ya Uingereza. Mchezaji huyo ameweza kusaini kandarasi ya miaka 6 ya kuwatumikia majogoo wa jiji Liverpool kwa ada ya euro milioni 125 ambayo ni pesa ya uhamisho kutoka Newcastle United kuelekea pale Anfield Liverpool. Lakini wakati huo huo, wakati anaondoka Newcastle, nao Newcastle wakaweza kufanya usajili wa nyota kutoka nchini Congo Yoane Wissa ambaye anatokea klabu ya Brentford, naye amekuja pale kwa ajili ya kuziba pengo ambalo limesalia baada ya kuondoka kwa Alexander Isak. Lakini dili la Marc Guehi kutoka Crystal Palace kwenda Liverpool ni kwamba limekufa baada ya alikuwa tayari kashafika katika viwanja vya Anfield, ameshafanya vipimo vya afya, lakini muda mchache baadaye dili hilo likafeli. Ni kwa nini dili hilo limefeli? Ni kwamba klabu ya Crystal Palace walikuwa wanamhitaji beki Igor Julio kutoka Brighton and Hove Albion ya pale Uingereza, lakini baada ya dili lake kufeli kupata uhamisho wa kutoka Brighton kuelekea Crystal Palace, basi nao Crystal Palace wakakata juu kwa juu dili la kumhamisha Marc Guehi kuelekea Liverpool, na tayari Marc Guehi ameweza kurejea katika klabu yake ya Crystal Palace kuendelea na msimu huu unaendelea wa kimashindano, na dili lake na Liverpool likawa limefia hapo hapo. Mpaka hapo Tunaweka tamati katika Sports Update. Ulikuwa nami Isihaka Nyamihasi. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii TBC2 Online, lakini pia unaweza ukalambaza katika YouTube channel yetu TBC2 Online na ukaweza kusubscribe pale, lakini pia unaendelea kutufuatilia katika mainstream ya TBC2 na unapata taarifa zote ambazo zinajiri hapa ulimwenguni. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.